Gifted in prophetic and in miracles and healing.
Wanaonekana ni kama wana fake wote, wanafanya vitu ambavyo haitakiwi wasikilizwe.
And they make them look as if they are all fake and are not supposed to be listened.
Lakini asema Bwana, nasikia sauti.
Thus says the Lord, I hear his voice.
Au watu wanaotafuta msaada kwa Mungu na wakaenda kwa watu wa uongo.
Those who seek help from God and they go to those people who cheat and liars.
Walikuwa watu wa kwenda jehanamu.
They were people who were supposed to go to hell.
Na wale wanaowadanganya wanawafanya watu wa jehanamu mara mbili.
And those who cheat them and lie to them, they make them people of hell twice.
Tu kwa sababu hawataki kulipa gharama ya kumtafuta Mungu.
Just because they don't want to pay the price of searching for God,
Wanataka wafanye maigizo ya matendo makuu ya Mungu.
they want to act about the great works of God.
Angalia vitu vya ajabu sana.
Look, these things.
Mpaka mtu anatuma vijana waende wakaweke paka aliyekufa kwenye nyumba ya mama fulani.
They even send their young men to go and put dead cats in front of
Waweke manyoya ya damu,
a woman's house, to go and put blood and feathers, and other things.
unga, kwamba unaona ulipokuwa unaingia ulikutana na unga, kumbe wameweka wao.
And they're asking them, you see, when you are going home, you met with these feathers and blood, without knowing that they had put themselves.
Na wanawakusanya watu wasio na roho wa Mungu,
And they gather people who do not have the spirit of God,
ambao hawawezi kupambanua roho ya kweli na uongo,
that do not have the ability to differentiate between the true spirit of God and the false spirit.
Na wamewafanya vijana wengine ambao huduma zinasumbua
And they have made even the other young men whom are struggling in ministry
kwamba waweze kwenda kwenye mkondo huo ili wawe na watu wengi wainuke kifedha.
to go in the same route so that they can have many people and they can rise and get money.
Biblia inasema wameongeza hesabu ya wajane wake ndani yake.
And the Bible says they have made her many widows in the midst thereof.
26 na makuhani wake wameiharifu sheria yangu.
26 verse 26 says, her priests have violated my law.
Kuna kundi la wachungaji na manabii ambao sio tu wanafanya uzinzi,
There is
a group of priests and prophets,
a group of priests and prophets who do not just fornicate,
lakini wanafanya homosexuality, wanafanya ushoga na baadhi ya watu
but they also perform homosexuality with some people
kwa sababu ya maagizo aliyopewa kiganga,
because of the instructions they are given from the witch doctors.
lakini kwa sababu ya addiction ambazo wamekuwa nazo.
And because of the addictions that they have.
Sio uzinzi tu wa kawaida,
This is not just ordinary fornication.
wanafanya hivyo alafu wanapanda madhabahu.
They do that and then they climb the altar.
Wametia vitu najisi, vitu vya Mungu,
And have profaned mine holy things.
Hawakuweka tofauti kati ya vitu vitakatifu
They have put no difference between the holy
na vitu vya kutumiwa siku zote,
and profane.
wala hawakuwafundisha watu
Neither have they shewed the difference between the unclean and the clean.
kupambanua vitu vichafu na vilivyo safi.
And they haven't taught the people to differentiate between the unclean and the clean.
Nao wamefumba macho yao
And have hid their eyes.
wasiangalie. Sasa nisikilize,
Now listen to me.
hukumu inakuja kwa wale walio
The judgment is coming to those who have
na kibali kikubwa,
to those who have great
ambao hawataki kuwafundisha watu vitu vilivyo vichafu na vilivyo safi.
that do not want to teach people between the clean and the unclean things.
Yaani una mtu kabisa anafanya kuuza makalio feki,
You have people, for instance, who are selling the fake but
Unajua muumini anaenda kabisa sehemu kwenda kufanyiwa operation ili aongeze hips.
You know very truly that your member in church is going somewhere for a surgery to add the hips.
Unajua kabisa huyu mtu anahusiana na mwanaume ambaye sio kwake.
You know very well that there is a lady maybe in your church who is relating with a married man,
Lakini unaamua ukae kimya.
and you decide to keep quiet.
Na mbaya zaidi, wengine wanayalinda mafundisho hayo kusema haina shida, tuko kwenye ulimwengu wa kisasa.
And bad enough, others are protecting those things by saying we are in a modern world.
Sura feki, nywele feki,
Fake faces, fake hair.
watu wanakuwa wanaishi katika uongo wa dunia hii.
People live in the lies of this world.
Alafu wanasema baba wa kweli ni Mungu wao.
And they say the true God is their father.
Lakini kwa sababu ya wachungaji walio na umaarufu
But it is because of the famous or popular pastors and prophets that were given grace by God,
ambao walipewa neema na Mungu lakini hawataki kuwanyosha watu katika njia ya kweli,
but they do not want to straighten the people in the true way,
ili wawe na makundi makubwa,
so that they can have a great following
wasiweze kuambia watu ndio kweli.
and they cannot tell people the truth.
Wakuu wake wamekuwa kama mbwa wakilalua mawindo na kumwaga damu.
Her princes in the midst thereof are like wolves ravening the prey to shed blood.
Kuna watu ambao niliona wanalazimika kuingia kumwaga damu,
I saw people who were forced to shed blood, and these were servants of God,
na ni watumishi wa Mungu, kwa sababu ya maagano waliyoyapata huko kwenye ufalme wa giza wa kiganga.
because of the covenant that they got from the dark kingdom, from the witch doctors.
Yani hawa sio tu wanatapeli watu, lakini wameingia kwenye makafara.
These do not just deceive people and take their things, but they have entered into covenants.
Na kitu kibaya sana
And something very bad,
unapoona
when you see that
katika mstari wa 28
in verse 28,
anarudia anasema manabii wake wamewapakia chokaa isiyokorogwa vema,
and he says, and her prophets have daubed them with untempered mortar,
wakiona ubatili.
seeing vanity.
Nabii kuona tu uchumi wa mtu, huoni dhambi anayoifanya nyuma ya uchumi ule.
A prophet just sees the financial status of a person without seeing the sin that is behind that person.
Nabii kuona mtu tu atapata mahusiano, hujui alishapata mahusiano ya dhambi kabla ya kusema atapata mahusiano.
A prophet seeing and prophesying that somebody will get a relationship without knowing that there was a relationship, sinful relationship before.
Kanisa sio sehemu ya watu kwenda kupata mahitaji ya hamu ya tamaa zao.
A church is not a place of people going there to get things according to what they want,
Tamaa zao zikawa zinatimizwa.
just to fulfill their desires.
Kama nitaona mafanikio ya mtu ili tamaa yake itimilishwe,
If I see somebody's prosperity so that his desire can be fulfilled,
lakini simwambii yule mtu aache uovu, aache dhambi.
but I don't tell that person to live the sinful life, to stay away from sin.
Ninamwambia tu iko sawa.
I just tell the person you are right.
Ninatabiri ubatili.
I prophesy vanity.
So maandalizi ya unyakuo yapo kurudisha sura ya Mungu.
The preparation of rapture is in this way, bringing back the image of God in God's people.
Ndani ya watu wa Mungu. Tunatakiwa tutubu tulipokosea,
We are supposed to repent where we went wrong,
kwa sababu Mungu anatupa nafasi
because God is giving us another chance
ya kuweka vizuri
of putting things right,
na tusirudi tena katika uovu.
and so that we do not go back again to sin.
Kuna majeshi mengi yametumwa
There are so many armies that have been sent
kuwasapoti waliopotoka.
to support those who are lost.
Ni maajenti wa kuzimu.
These are the agents from hell.
Watakuwa wanatoa fedha kwa watumishi wa Mungu.
They'll be giving money to servants of God,
waliopotoka ili wakifanikiwa wasahau kwamba wamepotoka.
to those who have gone astray, servants of God who have gone astray, so that when they prosper, they should forget that they have gone astray.
Lakini kutakuwa na ugumu wa maisha
And the life will be very difficult
kwa wale wanaosimama katika nafasi ya kimungu,
to those who stand in the position of God.
ila Mungu atawasaidia.
But God will help them.
Mungu atawapa nafasi
And God will give them a chance of suffering
ya kuteseka na kutukuzwa.
and be glorified.
Warumi
Romans chapter 8
8:17,
and verse 17.
maandiko yanasema tukiteswa pamoja naye
The scripture says, if we suffer with him,
tupate utukuzwa pamoja naye.
is so that we'll be glorified with him.
Kila mahali nitakuwa nikifanya mikutano
Everywhere I'll be doing my crusades in this country, God will help me.
katika nchi hii, Mungu atanisaidia kwa ajili ya kuwaita watumishi wa Mungu
So as to call the servants of God,
kwa ajili ya matengenezo
so as to make reformation,
ambayo Mungu anataka watubu kabla ya hukumu hiyo kuja,
that God wants them to repent before the judgments and bringing back the altar of God
na kuirudisha madhabahu ya Mungu katika neema ya utakaso wa kweli.
in the grace of true purification.
Yes, neema ya utakaso wa kweli
True purification.
na kurudisha mahusiano ya kweli kati ya watu na Mungu,
And bringing back the true relationship between God and his people.
kuondoka kwenye dhambi ya ufarisayo.
To come out from the sin of Pharisees.
Tunawazuia wengine kuingia kwenye utakatifu,
We hinder others from entering into holiness.
na sisi wenyewe kwa sababu ya mtindo wa dhambi katika kutumika
And us, because of the lifestyle of sin as we are serving, we do not want to enter.
hatutaki kuingia. Saa imefika
The hour has come of repentance
ya toba na kutengeneza muda, kwa sababu ni mfupi. Time is running out.
and straightening things, kwa sababu muda ni mchache.
Time is running out.
Muda umekimbia.
We have to make a little changes and to mean those changes in our hearts,
Lazima tufanye mabadiliko ya kweli na kumaanisha haya mabadiliko ndani ya mioyo yetu,
so that we can experience total deliverance.
ili tuweze kupokea ukombozi kamili.
Total deliverance in our hearts first,
Ukombozi kamili ndani ya mioyo yetu kwanza,
so that we can attract God's favor, not God's wrath.
ili tuweze kuvuta upendeleo wa kimungu na sio hasira ya kimungu.
This will help the church to have dominion,
Hii itasaidia kanisa kuwa na utawala
and it will be empowered
na litatiwa nguvu
to throne a light people even in a political arena, in a political
kuweka watu sahihi hata katika uwanda wa siasa,
dominion, in a corridor of power.
katika uwanda wa utawala.
We are going to experience revival
Tutakwenda kuwa na uamsho
of mighty men and mighty women
wa watu wakuu wa Mungu,
who are going to reconstruct our country,
wanawake na wanaume wanaokwenda kulijenga taifa letu,
who are going to make things in order.
ambao watayaweka mambo katika utaratibu.
And this time is so near.
Na huu wakati umekaribia sana.
We have to repent as we hear this a prophetic message that God has ordained me to speak forward to everyone who
Tunatakiwa tunaposikia ujumbe huu wa kinabii tutubu kwa kila mmoja,
is hearing. Whether you are taking it lightly or you are taking it serious,
iwe unachukulia kwa wepesi au kwa uzito.
God needs everyone to pay mental concentration, to pay spiritual concentration, to pay physical and everything. Even you have to know that the climate in our environment is going to change.
Mungu anataka uweke umakini wa kiakili, wa kiroho, na ujue kwamba hali ya mazingira yetu inakwenda kubadilika.
Because sad, very sad to say this, in this March,
Kwa sababu ni huzuni sana kusema hiki,
There are several people that are going to die because
katika huu mwezi wa Machi kuna watu kadhaa wanakwenda kufa kwa sababu ya viongozi,
of evil religious leaders who are sacrificing people in order to obtain power,
kwa sababu ya viongozi waovu wa dini wanaowatoa watu kafara ili wawe na uwezo wa kuvuta watu
to have mimshak, to attract people through the power of that kingdom.
kupitia nguvu za ufalme wa giza.
But now, the arm of the Lord is coming up
Lakini sasa jeshi la Bwana linainuka
everywhere
kila mahali,
that is going to make a great deal for Jesus.
na hili jeshi litafanya mambo makubwa kwa ajili ya Yesu,
And it will have impact.
na litakuwa na matokeo ambayo hakuna atakayewakimbia.
And no one will escape from them. No one will escape from them.
Hakuna atakayelikimbia jeshi hili.
Like a rolling lion.
Ni kama simba angurumaye.
It will be so glorious.
Litakuwa na utukufu sana.
It will be so glorious.
Litakuwa na utukufu sana.
And God
Na Mungu
is going to open doors, even through windows in every city.
atakwenda kufungua milango, atafungua katika kila mji.
Atafungua milango hata kwa njia ya madirisha ya mji.
He will open the doors even through the windows of the city.
Yes, when he uses windows, it means that
Anapotumia madirisha inamaanisha
unusual way that people who were experiencing stumbling blocks
ni kwamba hii ni njia isiyokuwa ya kawaida ya kuleta baraka kwa kiwango ambacho watu waliokuwa wanapata vizuizi
not to minister because they have light message and light spirit and light power,
ili wasihudumu kwa sababu wana ujumbe sahihi na nguvu sahihi,
they are going to experience unusual breakthrough from now,
watakwenda kupata mpenyo usiokuwa wa kawaida
even financially.
hata katika uchumi.
In the mighty name of Jesus Christ, everyone receive the grace
Katika jina la Yesu Kristo, kila mmoja pokea neema
of brokenness
ya kuvunjika na kunyenyekea ili ujitathmini
in order to evaluate yourself, that you have to rethink about your ways,
na ufikiri tena kuhusiana na njia zako, kuhusiana na huduma yako, kuhusiana na mahusiano yako binafsi na Yesu.
about your ministry, about your personal life with Jesus Christ. Receive the grace of brokenness,
Pokea neema ya kuvunjika na kupondeka, unyenyekevu wa kweli ambao utakufanya ubadilike,
a really humility that will lead you to changes. Because God has not purposed to destroy these ministers,
kwa sababu Mungu hana kusudi la kuwaharibu hawa wahubiri na wahudumu,
but to lead them to repentance.
ila anataka kuwapeleka katika toba.
So this is a crying out of mercy.
Kwa hiki ni kilio cha rehema.
But in that cry, there is a battle cry that if you are not going to pay
Lakini katika hicho kilio kuna kilio cha vita pia,
caution, you are not going to pay,
ya kwamba kama hautatia maanani
you are going to experience God's wrath like never before.
utakwenda kuona hasira ya Bwana kuliko wakati wowote uliopita.
Because time is short and God is so busy to prepare his church.
Kwa sababu muda ni mchache na Mungu anashughulika sana kuandaa kanisa lake.
Let us remove wrinkles, spots, and everything that
Tuondoe kila mikunjo, kila mawaa na kila kitu ambacho
is hindering the work of God in the way that God needs it to be done.
kinazuia kazi ya Mungu kufanyika vile ambavyo Mungu anataka.
Let us stop to go to sorcerers and witches to gather power. Let us come to Adullam. Let us come to knees. Let us come to our knees through fasting, through repentance, through heavy prayers.
Tusogee kwenye magoti yetu kupitia maombi, kupitia kufunga, kupitia kutubu na kufanya maombi mazito.
We have still chance
Tuna nafasi bado
to serve God in a light way.
ya kumtumikia Mungu katika njia sahihi.
It is not too late for us to be light.
Bado hatujachelewa kuwa sahihi.
It is not too late for us to be light.
Bado hatujachelewa kuwa sahihi.
You are brave Tanzanians.
Umebarikiwa Tanzania katika jina la Yesu Kristo na mataifa mengine mtakaosikia ujumbe huu.
In the name of Jesus Christ and other nations, you can receive the grace if you are serving God.
Pokea hii neema Kama unamtumikia Mungu, nisikilize, Utakumbuka maneno yangu.
Please hear me. You remember my voice. Repent.
Tubu.
Anything that your heart is telling you, your conscience is telling you that you are not, you are not doing good.
Chochote ambacho moyo wako unakuambia na ufahamu wako na kila kitu kinakuambia kwamba haufanyi vizuri, kwamba haufanyi sawa.
You are not doing right. Please repent.
Tafadhali nakuomba tubu, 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 Tubu.
Repent. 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 You are blessed.
Umebarikiwa.
Deo Ruaga Njeni Mwasambamba.
Amen.
Amen.